Konnichiwa. Jambo. Hello. Maganda hapon. Wadela wamayo na baba. It's me Masunga John again. And today I'm going to talk about the proper usage of Swahili words. So it's going to be in Swahili. I'm sorry, but you can read some of maybe the title, noun classes. Yeah, but it's all about Swahili. Okay. Nadhani tuko pamoja, ni kijana wenu tena Masunga John hapa. Leo bwana, naenda kuongelea kuhusu baadhi ya matumizi ya lugha ya Kiswahili. Ya kumekuwepo na wimbi la waandishi wa habari wengi sana hapo Tanzania hapo. Ni wengi kupita kiasi. Na matumizi mengi sana wanayakosea katika, wanapokuwa wana present hizo habari zao. Na sijui ni kwa nini, sijui kwa sababu hawasomi au wanatumia mazoea, sijui. Na sio waandishi wa habari tu au wadogo wadogo hao, bali vile vile baadhi ya wanasiasa wanakoboa, yani wanakoboa maneno. Sasa nikikwambia kukoboa ina maana kwamba ni matumizi mabovu ya hayo maneno. Anyway, katika nilivyokuwa nafundisha hapa katika Kiingereza, vitabu ambavyo wanapenda kutumia ni kama hiki hapa, hiki hapa, hiki ndo natumia kwa kufundisha Kiingereza, The Practice of English Language Teaching by Jeremy Hammer. Ni kitabu kizuri sana, na ninapokuwa nafundisha Kijapani natumia kitabu Minna no Nihongo. Minna no Nihongo ni kitabu kizuri sana vile vile. Na kwa Kiswahili natumia vitabu karibia vitatu. Kwenye tamthilia natumia kitabu hiki ambacho ni kinaitwa Kolonia Santita cha Enoch Maregesi. Naona hiki kitabu hiki natumia kwa tamthilia au kwa sentensi mbalimbali ambazo nataka kutumia kwenye masomo yangu. Na kwenye grammar, Swahili grammar natumia kitabu kinaitwa Modern Swahili Grammar by M.A. Mohamed. Ni kitabu kizuri sana, kinaonyesha jinsi ya mambo mengi mengi, phonology, nominal classes, yani kuna mambo kibao huko ndani. Ninavitumia hivi. Naona eh? Na kingine cha Kiswahili tena, kama wewe mwalimu na unapenda kufundisha Kiswahili, kinaitwa Kiswahili Msingi wa Kusema, Kusoma na Kuandika. Swahili, a Foundation for Speaking, Reading and Writing. Hiki hapa by Sarah M. Mirza. Nacho ni kitabu kizuri sana katika kufundisha. Sasa kwa wale ambao mnataka kwenda kufundisha kwenye SADC countries, unaona hii video yangu matumizi yake ni hayo, kurekebishana katika masuala fulani fulani kabla hatujaenda kufundisha kwenye SADC countries. Naona badala ya kwenda kufundisha kwa mazoea kwamba kwa vile tunaongea Kiswahili tukafundisha kwa mazoea, hapana, hiyo sio nzuri. Pale inatakiwa tukafundishe kama professionals. Naona eh? Kama professionals. Kwa mfano kama mimi ninaposikiliza nyumbani kuna watu na wahusudu sana eh? Kwa mfano mzee Mwinyi, mimi namhusudu kweli yule mzee. Sio ile husuda mbaya, ile husuda nzuri. Kwa mnaelewa mmenipata au vipi? Yule mzee namhusudu aki break up, yani anapiga vizuri Kiswahili mpaka unasema safi. Kwa mfano alivyokuwa anaongelea kuhusu matumizi ya R na L. Hiyo mimi nimekuwa nikisisitiza sana hapa, yani kwenye masomo ya Kiingereza na Kiswahili. Anyway, hilo ni somo langu la siku nyingine. Mtu mwingine ni Kabudi bwana. Kabudi naye yule mzee yuko safi kwa Kiswahili. Huwa napenda nikiwasikiliza wale wazee. Safi sana. Sasa kwa vile tunaelekea kwenye kupeleka Kiswahili kwenye SADC, Inabidi sasa tu tunarekebisha na mambo madogo madogo. Leo, kuanzia leo ninaanza episode, yani nitakuwepo na episode mbalimbali. Halafu zitakuwa zinaitwa Kiswahili Challenge. Nitaziita hivyo. Kiswahili Challenge. Ndio nitaziita hivyo, Kiswahili Challenge kama unavyoona hapa. Leo naanza na matumizi ya moja ya. Moja ya. Nimekuwa nikisikia, nasikiliza sana information mbalimbali za nyumbani hapo. Waandishi wa habari, wanasiasa wanatumia vibaya sana hili neno. Moja ya. Hii ni moja au vipi? Ya. Ina maana hapa lazima pawe na wingi hapa. Moja ya, pawepo na wingi na sio umoja. It's not singular here, it has to be plural. Sasa wanatumia vibaya sana hili neno, na nimesikia watu kibao wengine hata waandishi wa BBC. Nimemsikia sijui nani Mahela yule. Wanakoboa yani moja ya, alafu hapa wanakoboa wanasema umoja yani. Kwa mfano moja ya kiatu. Kiswahili cha wapi hicho? Haya. Sasa mimi kwa vile ni professional, nataka ni break katika nominal classes, vitu ambavyo vimegawanyika katika madarasa mbalimbali. Unaona? Sijui, najua wengi hawajasoma hiki kitu. Tunaongea kwa mazoea. Klasi la kwanza, darasa la kwanza ni m wa. M wa. M kwa maana ya kwamba ni umoja na wa kwa maana ya kwamba ni wingi. Mtu, watu. Ha? Mtu, watu. Mwandishi, waandishi, m wa. Unaona? Kwa hiyo unapotumia umoja, moja ya katika, kwa mfano katika hii class unasema mmoja wa watu ni wapendao ni Mwinyi, au moja ya. Moja ya. Hapa lazima pawe na wingi. Moja ya watu ni wapendao ni Mwinyi. Okay? Nadhani umenipata hapo. Next ni mi class. Mi class ni daraja la pili, darasa la pili hilo. Kundi la pili la nomino za Kiswahili. Na hili linakuwepo na vitu kama miti, mti. Mti si ni mmoja, m. Umoja ni m, mi, miti. Linaitwa m, mi. Kwa m ni umoja, u, I mean, wingi wake ni mi. Mti, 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 miti, mchungwa, michungwa, mpera, mipera. Unaona? Mi class. Kwa mfano kama hapa, moja ya miti niliyoipata ni mpera na sio moja ya mti. Hatusemi moja ya mti kwa sababu moja, moja na moja wapi na wapi. Moja ya miti niliyoipata ni mpera. Safi sana. Halafu tunaenda kwa jima. Jima class yenyewe ni G, kwa mfano jiwe. Ha? Hii class kidogo inachanganya kidogo. Jiwe au matunda, unaona? Kwa mfano unaweza kusema moja ya matunda ninayotaka ni limao. Moja ya matunda ninayotaka ni limao. Au moja ya matunda niliyokula ni chungwa. Moja ya matunda niliyokula ni chungwa. Ina maana kulikuwepo na matunda mbalimbali pale, lakini nililokula lilikuwa ni nini? Ni chungwa. Unaona? Kwa moja ya. Okay. Next. Inayofuata kivi. Kivi nayo ina vitu vingi sana. Kuna vitu vingi sana katika kivi class. Kwa mfano kiatu, viatu. Unaona? Kiti, viti. Unaona? Kiuno, viuno. Unaona? Ki, vi. Umoja ni ki na wingi ni vi. Huwezi ukasema moja ya kiti nilichokalia kilikuwa kizuri sana. Moja ya viti nilivyokalia. Naona? Kwa hiyo unasema kwa mfano moja ya viti nilivyo navyo, moja ya vitu, sorry.
Moja ya vitu nilivyo navyo ni gari. Na vitu mbalimbali, lakini moja ya vitu nilivyo navyo katika hilo group ni gari. Nadhani mnanipata hapo vizuri au vipi? Haya, NN class. Hii NN class ni class ambayo ni group ambayo lina vitu vingi sana ndani yake na vime azimwa kutoka katika lugha mbalimbali. Kama unaelewa historia ya Kiswahili ambalo ni somo langu litakalo kuja, nitakupa historia ya Kiswahili na kila kitu. Unaona? Kuna maneno mengi ambayo yameazimwa kutoka sehemu mbalimbali. Unaona? Kwa mfano sijui leso, meza. Hii inaitwa ni NN class. Unaona, meza itakuwa ni meza. Umoja ni meza na wingi ni meza. Unaona? Kuna meza moja pale. Kuna meza tatu pale. Kwa hiyo meza, meza ni NN class. Kwa hiyo ni maneno ambayo yameazimwa kutoka sehemu nyingine kama Uarabuni, Ureno, wapi. Unaona? Hayo ni NN class. Kwa mfano sentence moja inasema moja ya meza nilizonunua ni ya mninga. Moja ya meza nyingi zilizokuwepo, labda zilikuwa za miti mbalimbali, za mbao za aina mbalimbali. Moja ya meza nilizonunua ni ya mninga. Haya, darasa nyingine ni UN au UU class. Hii nayo kidogo inachanganya, lakini kwa mfano unaweza ukasema moja ya nyakati ngumu ni wakati wa vita. Ni ngumu kidogo. Nyakati haina, kwa mfano wakati ni wakati mmoja, lakini kwa wingi tunasema nyakati. Kwa hiyo huwezi ukasema moja ya wakati mgumu ni wakati wa vita. Tunasema moja ya nyakati ngumu ni wakati wa vita. Hapo ndio matumizi mazuri ya hilo neno. Haya, class nyingine ni pahali, kule, mule, pale. Hiyo nayo ni class kidogo. Hizi za chini hizi zote kuanzia NN, UN na pa, ku, mu, hizi zinachanganya sana. Lazima uwe very, I mean, ujue Kiswahili vizuri ndio unaweza kuzitumia hizi. Na unaona? Kwa mfano unaweza kusema moja ya sehemu nzuri ni pale, unaona? Labda kuna sehemu mbalimbali, Let's say wanauza labda vyakula mbalimbali. I say moja ya sehemu nzuri bwana, moja ya sehemu nzuri ni pale. Unaona? Sehemu ni sehemu, lakini moja ya sehemu nzuri ni pale. Kwa hiyo ninachotaka kuwakumbusha ni kwamba katika matumizi ya hili neno phrase moja ya, kinachofuata ni wingi. Unaona? Hatusemi moja ya mtu, moja ya watu. Unaona? Hatusemi moja ya mti, moja ya miti. Unaona? Hatusemi moja ya jiwe, moja ya mawe au moja ya matunda. Kivi, hatusemi moja ya kitu, moja ya kitu ninachotaka, moja ya vitu ninavyotaka ni hiki na hiki na hiki. Unaona? Haya, moja ya meza zilivyokuwepo zilikuwa zinang'aa. Unaona? Sasa kuanzia leo nitakuwepo na episode mbalimbali ambazo nitakuwa naziita Kiswahili Challenge. Kwa kama umependa hili somo, hasa kwa wale ambao mnakwenda kwenye nchi za SADC, moja ya ukitaka kufundisha vizuri katika nchi yoyote, unatakiwa kwanza uiheshimu lugha yao, uheshimu lugha yao kabla ya kuwafundisha wenyewe. Kwa tuwe makini tunapokwenda kufundisha Kiswahili. Sisi tuna dhamana bwana, Tanzania tuna dhamana ya kwenda kufundisha. Kwa hiyo ukiwa unataka kupata techniques mbalimbali za namna ya kufundisha, kwa sababu mimi nimeshafundisha muda mrefu nchi za nje, jaribu kujiunga na hii channel yangu, jiunge, zipende video zangu, na kama una swali lolote au unataka kucomment, comment hapo, nitakufuata na kukujibu unachotaka kukifahamu. Kwa hiyo ni mwanenu John Masunga hapa, na hii ni Kiswahili Challenge ya leo. Tutaonana kwenye Kiswahili Challenge inayokuja. Kwa hiyo jiunge, please subscribe to my channel, na tutaonana kwenye video inayokuja. Kwa heri, bye bye, asanteni sana. See you.